Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, leo nataka nikushauri juu ya vitu vifuatavyo, lakini pia naenda kukufundisha kitu cha msingi ambacho kitaweza kukusaidia na safari yako ya maisha hapa duniani isiweze kuwa na vikwazo, na mwisho wa mwisho uje kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani, na mwisho kuwa mtu mkuu na kuwa mtu utakayeiona mbingu. Sasa leo nataka nikufundishe, ukiona ndoto hizi tano, jua Mungu atakuponya magonjwa yako yote, atakushindia, lakini utafanikiwa kwa speed isiyo ya kawaida, hata kama adui alitaka uangamie na uteketee. Ndoto ya kwanza, ukiota ulikuwa na maumivu au ulikuwa na ugonjwa umeondoka. Nataka nikuulize, ulikuwa unajiona kipofu, mara ghafla upofu unaondoka ndotoni? Je, ulikuwa unajiona kiziwi, mara ghafla unaanza kusikia ndotoni? Ulikuwa una ugonjwa gani ndotoni ukaondoka? Hiyo ni ishara ya Mungu amejibu maombi yako, amesikiliza sauti yako na amekutendea makuu. Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu. Ndio maana wale wenye ukoma 10 walipoenda, mmoja ndo alirudi kushukuru. Kwa hiyo ukishukuru ndo utaweza kupokea. Usiposhukuru, inawezekana ule ugonjwa utabaki na wewe hata kama unaona Mungu ameshakuponya ndotoni. Ndoto ya pili, ukiota watu waliotaka kukulazimisha kula nyama wanazila wenyewe. Isaya 49:26. Kusoma Isaya 49:26 inakwambia kwamba na wale waliotaka kula nyama yao watakula nyama yao wenyewe, na wale watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Kwa hiyo ina maana hapo adui ameshindwa na ameangamia mwenyewe. Ina maana wewe umeokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Lakini ndoto ya tatu, ukiota adui anakunywa damu ya waliotaka kukunywesha. Ushawahi kuona ndotoni kuna vitu adui alitaka kunywesha? Inawezekana haikuwa damu tu, inawezekana kuna vitu alitaka kulisha, ni nyama, au kuna mauchafu alitaka kunywesha, au ni vitu vyeusi, au ni vitu vyekundu, au ni vitu mbalimbali ambavyo adui alitaka kunywesha, utashangaa na kunywa mwenyewe. Ndio maana kila kikombe walichotaka kukuandalia kimewageukia wao. Au inawezekana wamechimba shimo, wamelichimba chini sana na wametumbukia mwenyewe. Maana maandiko ndivyo yanavyosema kwamba adui amechimba shimo, amelichimba chini sana na ametumbukia mwenyewe. Lakini pia maandiko yanasema kwamba kila mmoja atakula kile alichokipanda au atavuna kile alichokipanda. Ndoto ya nne, ukiota adui anajira na kujinywa damu yake mwenyewe. Ushawahi kuona maadui wanataka kukuvamia, wanaanza kunywa damu yao wenyewe, wanaanza kujinywa damu. Hayo ni mazombi, ni mashetani, ni giza. Kusoma Isaya 49:26, watakunywa damu yao wenyewe na kulewa kama mvinyo. Kwa unachokiona hicho, Roho Mtakatifu amekusaidia, malaika wa Bwana wamekusaidia, Yesu Kristo damu yake ya thamani imekukomboa kutoka kwenye damu na kafara za giza. Lakini tano, ukiota maadui wamelewa na wanashindwa kukufuatilia au kukuona. Ulishawahi kuona upo ndotoni, adui hawezi akakufikia, adui hawezi akakufanyia chochote, adui hawezi kukufikia au kufanya chochote hapa duniani kwenye maisha yako. Unapoona hivyo, jua Mungu amekupa neema, Mungu amekubariki, Mungu amekufanya mtu mkuu, Mungu amekushindia. Ile changamoto kubwa imeondoka, vikwazo vikubwa vimeondoka, matatizo makubwa yameondoka, vizuizi vimeondoka. Ina maana kila kilichotaka kukuumiza kimeumia chenyewe. Ukisoma Isaya 54:17 anakuambia silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 1:19 anakuambia watashindana hawatoshinda. Lakini Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14, I mean wa 7 ule hususan, anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Unapoona ndoto hizi rafiki yangu, usichukulie poa, jua ni wokovu umekufikia, baraka za Mungu zimekuokoa na mkono wa Bwana wa majeshi umekuokoa. Sauti ya Mungu inapatikana kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye Biblia takatifu au mnongono na hekima ile ya Roho Mtakatifu ambayo utaweza kuisikiliza kwa makini kabisa. Asante sana. Nataka usiache kutuma maombi 12.
Watu waliotuma maombi wengi wamejibiwa na maisha yao yamebadilika. Unasubiri nini rafiki yangu? Lakini pia usiache kutafuta vitabu na ushauri, tunavitoa kwa jina la Yesu, na Mungu atakusaidia. Mahusiano yako yatapona, utapata ndoa kirahisi, utapona maumivu ya mapenzi, lakini pia utakuwa kwa spidi kiuchumi na kibiashara na kiumaarufu hapa duniani. Lakini pia Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu kutambua kusudi la kuumbwa kwako, lakini pia kutembea na Roho Mtakatifu na kuijua ndoto yako na tafsiri yake kirahisi, kwa sababu vitabu hivyo vyote vipo na Mungu akurehemu na kukusaidia. I love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.